Leo asubuhi nikiwa na ziara hapa Pangani, nilifika kwenye eneo la mradi wa Mto Pangani, na jambo kubwa pale lilikuwa ni kuweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja lile la Mto Pangani, lakini pia na barabara yenye kilomita 256. Na kwa nini tumefanya kazi ile? Tumefanya kazi ile kwa sababu tunataka uchumi wa Pangani ubadilike, lakini pia tuna dhamira ya kuiunganisha Tanga na mikoa kadhaa au shoroba kadhaa, kanda kadhaa za kiuchumi. Tukiuangalia mradi ule, daraja lile linaunganisha kutoka Bagamoyo hadi mpaka wetu na Kenya. Sasa kule Bagamoyo tunakwenda kujenga eneo huru la kiuchumi. Tunakwenda kujenga kongano la viwanda pale Bagamoyo, au kwa maneno mengine EPZ kubwa kuliko zote zilizowahi kujengwa Tanzania. Lakini tunakwenda kuijenga pia bandari ya Bagamoyo. Sasa tunaiunganisha Tanga na Bagamoyo kwenye eneo kubwa la uhuru wa uchumi, lakini pia bandari kubwa ya Bagamoyo. Lakini tunaiunganisha Tanga tena kupitia Pangani. Pangani hii itaunganisha mikoa mingapi? Majimbo mengi nadhani. Lakini inaunganishwa na Bagamoyo, itaunganishwa na Tanga na itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mpaka wetu na Mombasa, ambako Mombasa kule nadhani kwa kupitia mfadhili huyu huyu na wenyewe wanajenga kuelekea mbele na kutuunganisha na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo huo ni ushoroba mkubwa, ni kanda kubwa ya kiuchumi. Lakini barabara hii tunayoiunganisha inakwenda kuifungua Tanga kiutalii na kibiashara pia. Maeneo kadhaa ya utalii sehemu mbalimbali za Tanga ambayo hayafikiki, kwa barabara hii ni rahisi kumtoa mtalii Saadani na kumpeleka maeneo mengine ya kufanya utalii ndani ya Tanga, lakini ni ufunguzi wa korido ya kibiashara pia. Lakini barabara hii ambayo inakwenda kutuunganisha sasa na kanda mbalimbali za kiuchumi hapa ndani. Hii barabara inaunganisha pwani ya Afrika Mashariki. Ukitoka Horohoro kule mpakani, moja kwa moja ukipita Tanga, Bagamoyo, unafika Dar es Salaam. Ukishika barabara inayokwenda Lindi na Mtwara ni moja kwa moja hadi Lindi na Mtwara. Kwa hiyo ukanda wote wa pwani ya Mashariki unaunganishwa na barabara hii. Lakini vile vile barabara hii inakwenda kutuunganisha na sehemu ya Mashariki, lakini pia kati na kusini na magharibi ya Tanzania kwa kuunganisha mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kujengwa kwa barabara hii ni kuifungua Tanga, ndugu zangu. Ni kuifungua Tanga kiuchumi, kuifungua Tanga kiutalii, kuifungua Tanga kibiashara, lakini na mambo mengine pia yatafuatia. Naambiwa kwamba Tanga na ni Pangani hapa ni wakulima wazuri wa mkonge, mihogo na nazi. Sasa hii barabara inakwenda kutafuta biashara na pengine kuwavutia kulima zaidi mihogo, kwa sababu mahitaji yatakuwa makubwa, soko lipo linafikika, litakwenda kuchochea haja ya kuongeza kilimo katika maeneo hayo. Kuna moja nataka niwaombe TANROADS au Wizara ya Ujenzi. Wanapangani wameniambia kuna kama kilomita 8 barabara kuu ile iweze kuunganisha na Pangani. Kwa hiyo niwaombe, na fedha naambiwa zipo, fedha zipo, kwa ni kuombe waziri uharakishe hizi kilomita 8 zimalizike. Hata nilipokuwa nakuja nimeona lami iko vipande vipande vipande, unakaribia Pangani lami imekatika. Nikaa na maswali mengi kichwani, lakini naambiwa fedha zimelipwa. Naomba mhimize mkandarasi amalize aiunganishe Pangani iwe na lami. Kuwe na lami unapokwenda Tanga, kuwe na lami ndani ya mji wa Pangani.
Mheshimiwa Rais, ulikuta barabara kadhaa zinaendelea kujengwa. Kati ya barabara hizo kilomita 1366 nchi nzima umezikamilisha, zenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 2.7. Asante sana Mheshimiwa Rais, kazi hiyo kubwa Watanzania wanaiona.
Lakini kama haitoshi, umeendeleza miradi mikubwa mingine ya madaraja makubwa, daraja la Pangani likiwa ni moja katika hayo madaraja makubwa. Hili daraja lina urefu wa mita 525 sawa na viwanja 5.25 vya mpira wa miguu. Mheshimiwa Rais, pamoja na daraja hili, mtaalamu ameeleza zitakuja hapa kilomita 25 kama maungio ya hili daraja. Mheshimiwa Rais, daraja hili litaambatana pia, umetuagiza tuweke taa za kutosha, na hili agizo ulinipa ukasema kwamba unataka katika kila barabara tunayojenga katika taifa hili taa ziangaze, nuru iangaze. Na hapa Pangani nuru ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inakwenda kuangaza. Daraja linawekwa taa, jumla ya taa 240 zitakaa hapa darajani, na mji wa Pangani peke yake utakaa jumla ya taa 200. Ukijumlisha hizo zote inakuwa 440. Mheshimiwa Rais, vitabu vya dini vinasema aljazaa'ul ihsani illa al-ihsani, kila jambo linalofanywa kwa hisani na Watanzania watakulipa ihsani. Kama haitoshi, kilomita 2031 zinaendelea kujengwa, ziko katika hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hizi za kutoka Bagamoyo kule Makurunge, Mkange, Tungamaa, Pangani mpaka Tanga, barabara ambayo inakwenda kusave majimbo matano: jimbo la Bagamoyo, jimbo la Chalinze, jimbo la hapa Pangani na jimbo la Tanga. Na waheshimiwa wabunge wa maeneo haya yote kuanzia kule Bagamoyo kwa Mheshimiwa Mkenge, hapa kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na hapa Pangani kwa Mheshimiwa Aweso, na pale Tanga kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Wamekuwa wakiipigia kelele nyingi sana barabara hii na sasa inafika mwisho.
Ambapo sehemu ya
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru tena kwa mara nyingine. Sisi ahadi yetu Wizara ya Ujenzi ni kuhakikisha ya kwamba tutaendelea kusimamia kazi hizi usiku na mchana bila ya kuchoka. Mheshimiwa Rais, tena tunakushukuru maana hawa wakandarasi hawatudai, sisi tunawadai wao. Na Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ujenzi ikimdai mkandarasi inamwambia asicheke wala asirilaksi, afanye kazi usiku na mchana mpaka kieleweke. Watanzania waendelee kupata matunda ya uhuru wa nchi yao, wapate matunda ya maendeleo makubwa unayoyaongoza wewe jemadari wetu, wewe kinara wetu, na tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri katika kuendelea kulijenga taifa letu.
Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Mkange Pangani Tanga yenye urefu wa kilomita 256 ikijumlisha na daraja la Pangani lenye mita 525. Mheshimiwa Rais, hivi punde umeweka jiwe la msingi la sehemu ya kutoka Mkange Pangani hadi Tanga yenye urefu wa kilomita 170.8 pamoja na daraja la Pangani lenye urefu wa mita 525. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni sehemu ya barabara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayounganisha nchi mbili zetu za Tanzania na Kenya katika ukanda wa pwani ya Mashariki. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali unayoiongoza na umegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani yenye kilomita 50 na kampuni ya Chiko, yani China Henan, inajenga barabara hii kwa gharama ya shilingi bilioni 118.7 na utekelezaji wake umefikia asilimia 75. Sehemu ya pili ni ujenzi wa daraja la Pangani lenye mita 525 na barabara zenye urefu wa kilomita katika mji wa Pangani na barabara za maungio ambazo mpaka sasa ziko katika hatua nzuri, na kampuni ya China Lichao ikiwa inasimamiwa na kampuni ya usimamizi ya Lea ndio zinajenga daraja hili kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 107. Hatua ya utekelezaji mpaka sasa ni asilimia 53. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Rais, Ni ujenzi wa barabara ya Mkange Mkaja Tungamaa yenye kilomita 95 ikijumuisha na barabara unganishi za Kipumbwi, na kampuni ya CR15 China Railway ndiyo inatekeleza mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 123 ikijumlisha na gharama za usimamizi, na hadi sasa ujenzi umefikia takriban asilimia 46. Mheshimiwa Rais, sehemu ya nne ni ujenzi wa barabara ya Makurunge mpaka Mkange kilomita 73 kwa upande ule mwingine, na mazungumzo bado yanaendelea na Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kuweza kutekeleza mradi kwa upande huu.